Vision TV, bridging ideas to reality.
SIDO oye! SATF oye! Mkurugenzi mkuu SATF dada yangu Beatrice Mugalla, meneja wa SIDO Dar es Salaam Ridhiwani Matange, meneja wa mradi SATF Nelson Rutabazibwa. Natambua uwepo wa Helen, meneja mfuatiliaji wa SATF, lakini vile vile natambua uwepo wa Salama Saidi Kabanda, mdau wetu mkubwa. Natambua uwepo wa Amon Philemon, naye mdau wetu mkubwa. Wafanyakazi wa SIDO, washiriki wa mafunzo, wanahabari, mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi napenda basi nianze kwa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku hii ya leo, siku ambapo tunaenda kuzindua programu yetu ambayo ni mahususi kwa ajili ya uendelezaji ujuzi, ambayo naambiwa mafunzo haya yalianza rasmi wiki iliyopita, lakini leo ndio siku ambayo itazinduliwa rasmi. Lakini kikubwa nilikuwa naangalia nyuso za washiriki, kwa kweli zinafurahisha na zinaonyesha kwamba wana ari kubwa ya kutaka kujifunza. Kwa hiyo nawaambieni hongereni sana kwa utayari wenu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kushukuru sana meneja wa SIDO, lakini vile vile meneja wa mradi wa SATF kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika siku hii ya leo. Nawashukuru sana kwa hilo. Lakini nipende tu kusema kwamba kwa niaba ya bodi, wakurugenzi na wafanyakazi wote wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo, na kwa namna ya pekee mimi binafsi natoa shukrani zetu za dhati kwa wenzetu wa mradi wa Social Action Trust Fund SATF. Tunawashukuru sana. Kwanza kwa kukubali kushiriki nasi katika kufadhili haya mafunzo. Bila shaka ninyi msingeweza kufadhili leo, tusingelikuwa hapa tukiwa tunaenda kuzindua. Lakini nipende kusema kwamba tunawashukuru sana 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 kwa kushirikiana nasi na kuweza kufadhili haya mafunzo. Washiriki, nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam kwa kuja na ubunifu mkubwa wa kubadilisha hiki kituo chetu ambacho kilikuwa ni kituo cha vinywelea asilia cha Natural Fiber Center, na ni dhahiri ubunifu wenu umeweza kukifufua kituo hiki, kwani kituo kilikuwa kinaelekea kabisa katika kusinzia na kufa. Lakini ni dhahiri sasa mafunzo haya yasingeweza kutolewa bila ya nyinyi kufanya mageuzi makubwa na namna ya utoaji huduma katika kituo chetu. Kwa hiyo nawapa hongera sana. Mafunzo ni moja kati ya majukumu ya msingi ya SIDO. Kupitia kituo hiki cha mafunzo na uzalishaji tunatoa mafunzo ya vipaji, stadi za kazi za mikono. Katika kituo hiki yataendelea kutolewa mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na stadi za ushonaji, lakini vile vile zile za utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Tutakuwa na nafasi ya kufundisha jinsi ya kutengeneza mabegi, lakini kutengeneza viatu, kutengeneza sendo, kutengeneza batiki, shanga, viti, vikapu, mikoba na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kutumia hiki kituo kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ujuzi huo. Washiriki, programu hii tunayozindua leo ni matokeo ya mpango mzuri ya mahusiano mazuri tulioanzisha kati ya SATF na sisi SIDO.
Kama walivyokwisha kusema walionitangulia, ni kwamba safari ya kufika hapa kwa kweli haikuwa rahisi, imekuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba saa hizi tumekwisha ingia makubaliano ya utekelezaji. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana vijana wote mliopata bahati ya kuchaguliwa kushiriki katika programu hii adhimu. Ushirikiano kati ya SIDO na SATF umelenga kuwawezesha jumla ya washiriki 100 kama walivyokwisha kufahamu. Programu hii ni maalum kwa vijana waishio katika mazingira magumu na ina lengo la kuwezesha ninyi ili muweze kushiriki katika uchumi wa viwanda mtakapohitimu. Mkianza na viwanda vidogo, lakini viwanda hivi hatutaki vidumae. Tunataka kwamba viwe ni viwanda vinaanza vidogo, lakini vinakuwa kadri siku zinavyoenda. Tumeshaambiwa soko la bidhaa zitakazozalishwa na viwanda vyenu lipo. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa kwamba hivi viwanda vyetu tutakavyoanzisha vitakuwa ni vidogo, lakini baadaye vitakuwa vikubwa. Kwa hiyo na matarajio yangu baada ya miaka 5 tawakuta nyinyi vijana mnaitwa wakurugenzi, na kwa maana hiyo mtakuwa mnaendesha pikipiki, lakini baada ya miaka 10 mtakuwa na magari, kwa sababu ni wakurugenzi wa viwanda. Kwa hiyo kama mnavyojua, serikali hii ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imelenga kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati ambao unategemea sana viwanda ifikapo mwaka 2025. Hivyo ukiwa na kiwanda kitakusaidia kabisa kabisa kuingiza kipato, lakini vile vile kitakusaidia wewe kuweza kuajiri vijana wengine. Lakini vile vile kwa vile mtakuwa mnaendelea kukua, basi hata serikali itaanza kupata kitu kidogo kutoka kwenu, na hivyo basi kuliendeleza taifa kwa ujumla. Sasa ni kwa sababu hii basi napenda kuwaasa na kuwasihi kama nilivyotangulia kusema dada yangu hapa Beatrice kwamba mtumie fursa hii vizuri kwa faida yenu wenyewe pamoja na familia zenu na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, kupitia programu hii ambayo itadumu kwa miezi 6, nimeambiwa mnatarajia kujifunza yafuatayo. Mtajifunza masomo ya ujasiriamali, lakini mtajifunza mafunzo ya ushonaji wa nguo, mtajifunza mafunzo ya kutengeneza mabegi, mtajifunza mafunzo ya kutengeneza viatu na kadhalika. Niwakumbushe tu kuwa makini kwa muda wote mtakaoishi Dar es Salaam, zingatieni mafunzo yenu, muepukane na makundi yasiyofaa, mlinde afya zenu, mtumie vizuri muda wenu wa ziada katika kujenga zaidi kwa mambo ya msingi. Ndugu washiriki, pamoja na kozi ambazo mtapatiwa katika kituo hiki cha mafunzo, napenda kuwajulisha kuwa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO linatoa huduma zingine zifuatazo, na huduma hizo kuu ni nne tu. La kwanza ni huduma ya teknolojia na kukuza ubunifu. Kwa hiyo ndani ya SIDO sisi wenyewe tuna vituo vyetu ambavyo tunazalisha teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo mbali na sisi SIDO, lakini vile vile tuna wadau ambao na vile ya kitaifa, ili kuhakikisha kwamba hao wana SIDO wale wenye viwanda vidogo zile bidhaa zao zinatambulika kwa wananchi wengi. Kwa hiyo kuna maonesho ya aina hiyo ambayo tunafanya, lakini vile vile huwa tunashirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba hao wana viwanda wenye bidhaa basi wanashiriki katika maonyesho mengine kama yale yanayoandaliwa na TanTrade ambayo ni Sabasaba. Lakini kuna nafasi vile vile kama na bidhaa zako unaweza kutumia kituo hiki cha SIDO kuweza kutangaza bidhaa zako. Lakini nipende kusema kwamba kuna huduma nyingine ya kifedha ambayo huwa tunaitoa. Huduma hii ni ya utoaji wa mikopo ndani ya SIDO.
Kuna mfuko unaitwa NEDF kwa kifupi. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuweza kukopa kiasi chochote hadi kiasi shilingi milioni 5. Lakini ukitaka fedha zaidi, basi tunashirikiana na wenzetu wa CRDB uweze kupata kiasi cha shilingi kati ya milioni 10 na milioni 50. Lakini hao ni zaidi ya katika upande wa usindikaji. Lakini kwa upande wa ushonaji na viwanda vingine tunashirikiana na wenzetu wa Azania Bank. Kwa hiyo kuna nafasi ya wewe kuweza kupata mkopo wa shilingi milioni 8 hadi milioni 500. Sasa kweli kiwanda chako kitaendelea kudumaa na soko lipo na mitaji ipo. Kwa hiyo jaribuni kutumia hizo huduma ambazo sisi kama SIDO tunazitoa. Lakini kwa namna ya pekee basi nipende kusema ni kwamba SIDO tuko Tanzania, tuko katika mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo huduma zetu hizi zinapatikana kote, popote pale ulipo. Lakini kwa wenzangu washirika ambao mko Karanga, ningependa sana niwakaribishe muendelee kutumia kituo cha Dar es Salaam badala ya kutumia kile cha Pwani. Sasa mara baada ya kusema haya, niwatakie mafunzo mema na Mungu awabariki muweze kuhitimu kama walivyokwisha kusema kwamba tunaanza 50, tunatarajia kabisa kwamba mwisho wa kuhitimu wote 50 tuweze kuhitimu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kuhitimu sisi SIDO tutakuwa na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmeshakuwa
Kituo hiki kilikuwa kimejikita katika kutengeneza bidhaa za natural fiber, lakini ilionekana baadaye kwamba hizi product zilikuwa hazitoki, lakini vile vile hata wataalamu ambao tulikuwa nao hapa tayari walikuwa wamestaafu. Kwa hiyo kilikwisha kabisa, kilikuwa hakifanyi kazi. Lakini kwa ubunifu mkubwa wa uongozi wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam uliweza kujipanga na kuhakikisha kwamba wanakitumia hiki kituo katika kuendeleza ujuzi, na hivyo sasa wao waliweza kushirikiana na wadau kutoka nje, na sasa kiko katika hali nzuri ambapo kitaenda kutoa ujuzi wa ushonaji kwa maana ya nguo na kutengeneza bidhaa za ushonaji, lakini vile vile kinaenda kutoa ujuzi katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi kwa maana ya mabegi, viatu, sandals na kadhalika na kadhalika, mikanda na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa Dar es Salaam kwa kuja na ubunifu huo, lakini kikubwa zaidi waliweza kubuni na kufanya ushirikiano na wenzetu wa SATF, Social Action Trust Fund, na saizi wameweza kuleta vijana wapatao 50 katika kituo hiki ili waweze kupata mafunzo haya. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa la siku hii ya leo kwamba tunazindua kituo chetu, lakini vile vile tunaanza mafunzo kwa kushirikiana na wenzetu wa SATF ili vijana wetu waweze kupata ujuzi ambao utakuwa unatolewa.
Mafunzo haya yatakuwa ni endelevu ama ni kwa wakati fulani?
Kituo hiki kipo kimeshaanzishwa na sasa kitakuwa kinatoa haya mafunzo, ni endelevu. Kwa hiyo niwatake tu wadau wengine wenye vijana nyumbani waje wakitumia kituo hiki, kwa sababu kiko kina vifaa na kina walimu ambao ni mahiri kuhakikisha kwamba wanatoa ujuzi ambao utahakikisha hao vijana wetu wanapata ujuzi katika upande wa ushonaji, lakini vile vile.
Mimi naitwa Beatrice Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa Social Action Trust Fund, ambao ni taasisi inayosaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kuwajengea uwezo waweze kujitegemea katika maisha yao na waweze kuwa raia wema huko baadaye. SATF inashughulika kusaidia watoto ili kuwajengea uwezo, na moja ya program hii ambayo tumeingia na SIDO ni katika harakati ya kufanikisha hayo. Tuna miradi pia mingine ambayo tunafanya ya kusaidia watoto kwenye elimu, kwenye afya, na yote juu ya yote ni kuhakikisha kwamba watoto hao nao wanapata fursa ya kuweza kujitegemea na kupata mahitaji muhimu. Kwa hiyo kwenye upande wa hii program ya SIDO ni kati ya program ambazo tunafanya. Program hii imegharimiwa na SATF kwa jumla ya shilingi milioni 120 na itakuwa endelevu. Tumeanza hii kama pilot ama majaribio. Tunaanza na watoto 100, awamu ya kwanza 50, awamu ya pili wataingia tena 50. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha kuona jinsi ya SIDO walivyolipokea na wenyewe jinsi walivyojipanga, Na tunategemea itakuwa endelevu.
Uhitaji ukoje? Tunafahamu huko nje nyewe ndio mnaokutana nao hawa watoto walioko katika mitaa mbalimbali, uhitaji ukoje?
Uhitaji ni mkubwa. Kama tukichukulia programu hii jinsi tulivyoitangaza, tumeanzia na Pwani Mkuranga, waliohitaji ni wengi, ilibidi zifanyike juhudi za makusudi na za makini kwa viongozi wa kijiji tukishirikiana na SIDO na SATF tuweze kuchagua wale ambao ni wahitaji zaidi. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa na tunatumaini pia wadau wengine, kwa sababu SATF kama SATF haiwezi kumaliza shida. Tunahitaji pia nguvu za wadau wengine ili tuweze kuwasaidia vijana wetu ambao wana uhitaji. Na hii yote ni katika kuingia au kusaidia lengo la serikali la kutengeneza viwanda vidogo na pia kutengeneza ajira kwa vijana wetu.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.